Yaani nimezunguka sana katika huu mtaa ila sijamuona mwanamke wa kufanana na wewe. Nakupenda sana. Naomba unipe nafasi. Hakika hutojutia katika maisha yako.
Hebu kwanza jitazame wewe, umri wako na umri wangu unafanana. Wewe si mtu mzima wewe. Eti mimi bado mtoto mdogo, mimi na wewe umri wangu tunafanana. Eti wewe una mkeo na mimi na mume wangu, mbona tuendelee kufuatiliana?
Naelewa unachokisema na nini unamaanisha. Swala mimi la kuwa na mke, ilo wewe achana nalo. Unajua mimi kuwa na mke haimaanishi mimi nazuiliwa kupenda tena. Moyo wangu unanisukuma mimi kukupenda wewe. Alafu swala la umri, mbona hilo liko sio kigezo eti kwamba mimi nisipende? Wangapi sasa hivi watu wazee kabisa wanapendwa na vijana? Asha, hebu elewa basi ninachokisema. Elewa hisia zangu.
Sasa sikiliza. Au ni wao, mimi ni mimi. Sijui unanielewa. Nampenda mume wangu, nataka umpende mke wako. Alafu tabia yako unaifanya sijaipenda. Tabia yako kumwagiza mtoto mdogo kama yule tu unamwagiza niletee namba. Kwa maanisha nini?
Usichokijua sasa, mimi kuhusu yule mwanangu anaelewa kila kitu ambacho kwamba mimi niki
Ah, Kisome.
Mjomba huyo.
Vipi?
Safi tu. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Ah, kwema tu mjomba.
Mbona hivyo?
Ah, unajua nilikuwa najaribu kumuuliza tu hapa dada Asha kwamba mjomba yupo, akaniambia upo ndani kuna kikazi kidogo namalizia.
Aha.
Lakini ndio nilikuwa namalizia hivi nije nikuone.
Ah. Asha, kwa nini hukumkaribisha mgeni ndani? Ah, kuna nini? Kisome.
Na mjomba.
Karibu ndani.
Ah, sawa.
Karibu ndani Kisome.
Unajua
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Nimwaita hapa timu makusanyo, mashoga zangu, na kazi nataka niwape. Sijui mnaelewa?
Tunakuelewa dada.
Niwaita kwa mambo haya mawili.
Mawili.
Mpo shoga zangu?
Tupo.
Kuna mbaba huyo mtu mzima ovyo asiojielewa, mtu mzima kisheti, asiojua mtoto, mtu mzima siketi dela au chupi mbele yake kampitia kaiacha salama. Sijui mnaelewa?
Tunakuelewa dada.
Maana sasa kapitiliza kahangaika kaja kufikia hapa. Sijui mnaelewa eh? Hata nataka mkamnyoshe kama madera mengine sio ya kuingilia ovyo. Sijui mnaelewa kipengele hicho?
Tunakuelewa.
Chupi nyingine sio za kuzifuatilia ovyo. Sijui mnaelewa?
Tunakuelewa.
Sasa nataka mkamtengeneze, mkamnyoshe, anyosheke. Sijui mnaelewa timu makusanyo?
Tunakuelewa dada.
Anaitwa Kisome. Nataka mkamnyoshe kwake na wapeleka hadi nyumbani kwake, sina mbambamba mimi mjini. Nataka mkamchambe ili siku nyingine aache tamaa. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa.
Mtoto wa kiume tamaa sio nzuri. Sasa nataka mkamnyoshe. Na ndugu yangu huyo, mtoto wa shangazi kwa mjomba. Upo. Umalaya yule mtoto kazidi kapitiliza, kila mtaa anamjua yeye. Sasa nataka mkamfundisha adabu kwamba mtaa mwingine hata kama kazaliwa hapo hapo kalelewa hapo hapo, watu wengine sio kuwavamia. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa.
Maana yule mtoto kazidi umalaya, watoto wadogo, watu wazima, wazee, akipewa buku, akipewa 200, akipewa shilingi 10,000, yeye kaenda. Sijui mnaelewa?
Tunakuelewa.
Sasa nataka mkamchambe achambike. Kwa jina maarufu anaitwa Tausi Sasampa.
Tausi Sasampa.
Vipi, mnamjua?
Ama tunamsikia sikia tu mtaani Tausi Tausi.
Msije napeleka hadi kwake, sio mbali. Sijui mnaelewa?
Hilo ondoa shaka. Umesharudia kazi tunaitekeleza.
Au sio? Hehe.
Timakusanyo.
Hivi kachezwa kweli yule?
Au msungo hajachezwa?
Hiyo ngoma kaionea?
Itakuwa msungo yule.
Hiyo ngoma kaionea wapi? Kwa mara hiyo anaiona ngoma pale. Kwa hilo nitaongopa shoga zangu.
Basi sawa.
Basi tutaenda kumfunda sasa, tutaenda kumcheza sisi hapa.
Au sio?
Sisi kama sisi wazaa kucheza ambao hawajacheza.
Si ndio ti
Makusanyo.
Na waamini timakusanyo, fanya kama mnaona wapi?
makusanyo. Ti makusanyo.
Hamna mbambamba mjini hapa.
Alo mama mjini hatujapoa.
Pesa kwangu sio shida zangu.
Kisomi?
Kisome. We Kisome.
Hey!
Toka hapa nje, kwani unasikia au?
Mama kelele tu huko.
Toka nje.
Makelele tukuza sauti au?
Fanya haraka.
Sasa unamwashaje aje mwenyewe kati mvute hapo kabisa niite si malaya.
Unakuta malaya sana wewe. Unakuta malaya sana.
Sema kashindikana huyu mkaka. Kama umeshindikana.
Kashindikana tena malaya mkaka huyu. Unaweza kumwangalia tafa nani? Unamwangalia nani? Ngine nywele zilivyomsimama vile na vitu vya Kisomi, umekuwa baba taifa.
Kila ukipita huko. Kisome, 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 Kisome kwa nani?
Eh? Umekuwa baba taifa wewe.
Na shanga kwanza mwangalie wanaume gani usiokuwa na haya hapa mtaani.
Mpe yake kazidi malaya.
Wanaume wenzako wote hapa mtaani wanasifika kwa nani nzuri upo?
Wanafanya kazi.
Sio wewe.
Wacha malaya kakaangu.
Wewe mtako mbaya, mbaya, mbaya.
Mpe yake, mpe yake, usimwogope.
Imani Kisome, Kisome malaya, Kisome nini?
Usimwogope, usimwogope.
Kisome nini hivi? Kwani umekuwaje wewe mkaka wewe? Tena nikwambie vizuri.
Mpe.
Ulipoingia baba kichaka kibaya, ushasikia eh?
Kaingia choo cha kike. Kakaangu wacha malaya. Uko mtaani kote ukipita Kisome, Kisome malaya. Eh, hivi uone aibu?
Kwanza hajui kuvaa.
Hajui kuoga.
Mke wake hajui. Hata mwanae pia.
Unashangaa nini ndefu kama stiliwaya?
Wanaume wenzako sana ndio wanafanya malaya, lakini kwako umezidi baba.
Kazidi kazidi.
Mkeo kioko anapopita huko, akikuta mtu kunywa chai, yeye kakalisha makake chini, anakunywa naye chai. Kivipi?
Ila uache. Umalaya sio mzuri. Tafuta kazi ufanye. Sio kazi ya umalaya.
Mwanae kila muda msana anapuyanga. Eh? Kwani mwanao usimsomeshe shule ya mtoto gani? Upo.
Unashangaa nini? Kwa nini?
Eti anashangaa shangaa vile na ajibe tutuleta hapa.
Mpe yake, mpe yake.
Mlati tunamsumbua sumbua tu huko mtaani. Amekuwa nani? Na huyo amekuwa nani?
Sio mdada, hadi wadada kibao. Oh, Kisome, Kisome malaya. Hivi unaona raha kupewa hilo jina malaya?
Mpe mke wako heshima, upo.
Sifa mbaya hiyo. Mke wako anastahilika kwa mke Kisome pale, Kisome yeye malaya kama nini? Sio nini? Kakaangu badilika, dunia yetu ni ndogo, badilika.
Tena ndogo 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 na yaani mpaka sasa hivi kukalia hapa. Kila mtu kupita kila nyumba huko.
Mpe yake huyo.
Kisome, Kisome jamani, jamani Kisome, wanamkaeni vizuri.
Kisome, Kisome umekuwa nani Kisome wewe?
Sasa kwa hapo paingia pabaya.
Na tunaondoka na hii ndogo.
Nani?
Tukirudi hapa tena.
Wewe subiri kwanza, tumsubiri kwanza. Siku kija kwangu mimi kunitongoza. Kwa hapa utachenje.
Mwacha ajitere.
Tukuonyeshe nishakwambia.
Hii sio nanili, wicha taa nyingine. Babu upo.
Tuondoke.
Na tukirudi hapa hatuondoki mpaka mke wako aje tumuulize.
Tumekuwa tumeshasahau. Tunasema mpaka mchaka hapa tunakaa kama hivi. Upo tunamsubiri hapa hapa.
Tumuulize anakuulizisha au vipi?
Tuone.
Upo. Wacho malaya kaka yangu.
Hau tumsubiri leo. Tumsubiri leo.
Chana tuondoke zetu, wacho malaya.
Tuna kazi zetu sasa hivi.
Umesikia eh?
Hatungaki na kama nyama kwa mkojo.
Ehe, timu ya makusanyo na bado kwa heri.
Timu makusanyo. Sasa mimi sijalizika na wewe.
Ah, waza. Sio baba ambao anakupatia leo. Na mama akija namwambia na mimi naenda kutangaza kwa mashoga zangu kama wewe baba kumbe malaya. Hey. Aza baba ni baba kujikaza huwezi. Kaza baba wa kiume wewe, wa kiume kaza. Una jela. Jishikilia hata kidogo umeona? Watu shakufuata, shakuchamba japo unalia. Kaza baba, pole baba. Wewe usilie. Unasikia? Jamani. Kaza baba yangu, kaza.
Moyo sukuma, sukuma mapenzi, Moyo shituka kwa yule kipenzi. Basi baby twende wapi, nataka wakuone. Ilala ndo nyumbani kwa mama akuone. Ah, mapenzi hisia, mapenzi najua, mapenzi bila wewe nitakuja kujiua. Mapenzi hisia, mapenzi najua.
Vipi mdogo wangu?
Safi tu dada, karibu.
Asante kwa maendeleo yako, lakini maisha nyumbani hapa mazingira.
Maendeleo tu hapo vizuri, ndio hivi kila siku mimi na dadangu Tausi tunazozana. Anapita huku mimi napita kule. Ndio hivyo nishazoea.
Angekuwa ushamzoea tayari, ubidi uvumilie ndugu yangu, utafanyaje? Ndio ukubwa huo.
Yaani dada, kumbe kuna kipindi hadi nikawa hivi unajua kulia. Nililia mimi nikawa nataka kuondoka kabisa hapa nyumbani. Dada akanibembeleza, akanibembeleza. Basi sijali nitabadilika. Nikadhani kweli mtu atabadilika. Lakini okay, sasa kaishaka kwenye damu.
Ni kweli.
Hajaacha. Sasa ndo kama kazidisha.
Ila naomba Mungu tu usilise akili yako Tausi, maana ukilisi akili yako itakuwa kazi ndogo. Maana tushagombana juzi tu nilivyokujaga hapa. Tuligombana kama siku kadhaa hivi. Tuligombana ni moja kumuelekeza tu jambo dogo, lakini kwake likawa kubwa.
Tena.
Tuligombana sana tu.
Kumbe ulikuja?
Nilikuja nikakuta sijui ulienda shule. Hivi yani tuligombana naye sana.
Kama kawaida yake.
Kama kawaida yake dada yako hajui kuelekeza jambo.
Basi hata mimi sikujua kama umekuja.
Nilikuja hapo ndugu yangu tena kwa vile hasira nilikuwa nazo nimeshindwa hata kukuuliza. Lakini nimekumisi hatari.
Kwanza tu ungeniulizia ningekujibu.
Asingejibu vizuri.
Wala hata hajaniambia kama umekuja. Hakuna chochote kile alichoniambia.
Yupo kweli humu ndani?
Sasa kama angekuwepo angebaki huko huko ndani.
Ni kweli asingevumilia. Ah, nishamzoea tayari, aniumize hata kichwa kikubwa tu nawaona mdogo wangu ni mzima wa afya kabisa. Nalizika kwenye moyo wangu. Pambana ndugu wangu.
Ila sio kwa nilivyokumisi.
Kweli.
Yaani nilikuwa nimekumisi.
Hamna, nimerudi nikasema ndivyo mimi mdogo wangu nitajifungia ndani mpaka lini? Ngoja kwanza nikamsalimie. Sema unyi tunatutenga. Kwa mjomba wako ndo hutaki kuja pale, sijui ndo kwa sababu Tausi hataki kuja pale, amegombana baba. Na ndo hutaki.
Nakuja wapi? Saa ngapi? Na ambavyo hata sikujua kama upo.
Kwa mdogo wangu ndo kamuji kwa baba mpaka mimi niwepo. Kweli jamani?
Mimi mjomba kwa kweli kumsalimia ndio. Naweza nikawa ndio nakuja kumsalimia sasa hivi kwa ubize huu. Ndio hivyo, ila ishie kuja hapa nyumbani huwa anakuja anatujulia hali.
Basi jambo zuri, nikasema leo nikusalimie. Hiyo muda mwingine kurudi shule unapitia pale nyumbani. Unakuja kula, unapiga stori mbili tatu, sina elewa. Mimi ndivyo kumisi hatari.
Saa mimi nitashukuru, hatimaye sasa hivi umekuja, hata nikitoka shule na kwa kwanza napitia pale tuwapiga story. Alafu ndo nakuja nyumbani.
Basi hamna tabu ndugu wangu, sisi tupo tumejaa tele kama unavyotuona hapa.
Kwa hivyo ulivyokuja utarudi tena.
Kwa sasa hivi shoga yangu nitaongopa. Bado kidogo sinajua. Nipo kwanza.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Niambie mdogo wangu, naona umekuja kunisalimia leo.
Nimeamua tu kuja kusalimia.
Aya, niambie.
Bora tangu choniletea hapa kitu hichi kimoja. Ngoja kwamba tumsamaha dada yangu.
Uniombe msamaha mdogo wangu, umenikosea kwani?
Sio maana kukosea. Tulitakaje kukosea? Wewe dadako Asha wewe. Katuma siri kukuchamba. Sio wewe tu bali Kisome. Kisome tayari tushampaa kwake. Bado wewe. Kasema ndugu wangu mwenyewe. Nikamchambe hapana.
Ndio. Kwa Asha dadangu mimi ndo kawatuma nyinyi mje kunichamba mimi. Haya. Kwa hiyo issue ya kuchamba ulikuwa wewe na nani?
Mimi na mwenzangu.
Kwa mmeishi wapi? Au ndo mmekuja kuniangalia kwanza nipo, baada ya hapo mje kunichamba?
Aka.
Haki ya Mungu. Kwani huyu Asha mimi ananitafuta nini labda?
Sijui tunakwenda huko nyinyi. Nyinyi ndo ndugu tena.
Ameniona amenishindwa, kuja mwenyewe ameshindwa, ameamua kuwatuma nyinyi. Maskini we. Yaani namuonea huruma yeye na wewe. Yaani bahati yako umekuja umeniomba msamaha mapema.
Kwa hiyo nyinyi kabisa mmekaa huko mmepangwa, mmekwa maneno na Asha mje kunichamba mimi, mtaniweza?
Ndio hapo sasa. Kasema pia udugu wetu jamani, sisi nikaenda kumchamba.
Yaani mpaka nakosa la kuongea. Ehe. Kwa hiyo nyinyi mlipanga mje kunichamba lini?
Jana hiyo. Lakini hatukupata hata muda. Kasema kesho tuende kukuchamba.
Ikawaje sasa? Mbona kama unamzunguka mwenzio unakuja wewe tena kuniomba msamaha au umekuja kuniangalia mimi kama nipo au sipo? Mwende mkaambizane tena ndio mje.
Tulipanga tuje kukuchamba. Kwa hiyo nakujua dada yetu, chochote kitu ukipata tunacho wote. Kwa tushagaili.
Kuweni makini, tena kuweni makini hasa kwa sababu huyo Asha huyo sio mkazi wa hapa. Ameolewa zake huko. Sijui unanielewa.
Nakuelewa dadangu.
Kaja hapa nataka tena kuwa nini? Kwa kuvavaga watu. Asha watu tena wamegombana, yeye aondoke zake. Kuweni makini.
Kumbe kaolewa.
Hilo sio swali la kuniuliza, hilo ni jibu. Sasa nyinyi jitieni vichwa maji, huyo Kisome mmemchamba kaka watu. Na hisi kawaangalia tu. Ila mwanaume yule atakuja kuwabamiza nyinyi. Cha kukwambia kuweni makini tu. Oh.
Tunajuta hapa mtaani kote.
Kama yeye anajua sana kuchamba watu, kama yeye anajua sana kuongea, kwa nini asipite mwenyewe kila nyumba anaona hii imenikosea akachamba mpaka akawatuma nyinyi? Nyinyi watoto nyinyi, msitafute balaa. Shauri yenu.
Tumekuelewa dada yetu.
Haya, mimi nipo. Je, hayupo hapa, bado hata hajarudi shule.
Bado hajarudi mpaka saa hizi.
Bado hata hajarudi. Nipo mimi kama mimi dadako.
Sasa rudi msalimie.
Wewe usiwe na hofu. Salamu zitafika.
Ngoja mimi niende dada.
Haya.
Tutaonana.
Haya.
Tausi mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi mtani anatamba.
Shoga yetu tumekuja. Kazi ulitugea tukafanya tumeifanya kwa fasaha. Kwa hiyo tushamaliza tunataka
Pesa.
Kazi nimeiona shoga zangu, hamna mbambamba. Kazi mlioifanya kubwa, nimeikubali.
Silikwambia sasa tunaga mbambamba.
Nimeamini hamna mbambamba.
Tena sio kidogo.
Basi mimi hapa kesho shoga zangu sina. Labda niwatumie kwenye simu.
Tutumie, tunaisubiria.
Fanya haraka, tuna kazi nyingine huko.
Basi sawa. Andika namba yako. Tayari mtaziona shoga zangu mpo.
Sawa, asante, tumeiona, ila tukia kazi nyingine yoyote sasa tupigia simu.
Tupigie simu utatupata. Hii ndio timu makusanyo.
Nikiwa na mishi chapu tunacheki. Haya poa, karibuni.
Asante, tunaenda.
Karibu.
Sifa zake yeye kausha damu ulewaji.
Komesha.
Sifa zake yeye. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, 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 Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Wewe. Wewe.
Mimi au nani?
Unavyohisi hapo mimi namuita nani? Maana hamna mtu yeyote hapo tofauti na wewe. Na kuita wewe hapo ndiyo, njoo hapa.
Shikamoo.
Eh? Eh. Hivi kumbe una heshima hivyo eh? Hey. Sasa mbona siku ile mmekuja kwangu mjanisalimia, mmepiga mikelele, mmebwata?
Haya, marahaba kama shikamoo inaitwa marahaba. Alafu we binti, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi siku ile nyie mmepata wapi ujasiri wa kutoka mlipotoka mkaja hapa kwangu na kubwata maneno yenu ya ajabu ajabu, kupiga mikelele? Huo ujasiri nyie mmeutoa wapi?
Sifa ya kwanza mwanamke ni kujiamini, na ndio maana nikajiamini kwanza kabla sijaaminiwa na mtu mwingine.
Au sio? Wewe unavyoelekea mimi hunijui. Maana nakuona binti bado kiburi sana. Usinione mimi nimekaa hapa kwa upole, mimi mwenyewe kichwa changu hiki ni kibovu. Na kuuliza kiustaarabu kabisa. Naomba unijibu. Kimewasibu nini mpaka mtoke mlikotoka mpaka mkafika hapa kwangu na kuongea maneno yenu ya kijinga, oh sijui sisi sijui nini. Binti, naomba unipe majibu yaliyokuwa sahihi kabla tujafikishana mbali.
Sisi tulikuwa hatuna pesa, tukapewa pesa tukaja kufanya kazi.
Unataka kuniambia nyie mkipewa pesa au wewe ukipewa pesa unaweza kufanya kazi yoyote ile ambayo kwamba utapewa, na ndio maana mmelipwa pesa mkaja hapa kwangu kunichamba, si ndio?
Hey, ni jibu hilo, sio swali. Uza maswali mengine nitakujibu.
Basi sawa, haina shida. Mimi naomba unitajie tu huyo aliwapa kazi nyie ni nani?
Hey, we mbaba wewe, mbona maswali mengi? Unataka uchapishe gazeti? Basi sawa. Aliyenipa kazi ni yule ambaye uliomtongoza alikukataa.
Asha. Sasa Asha, lakini inawezekana vipi awe Asha? Kwa ina maana Asha ameona jinsi gani mimi atananilii, akaamua kuwatuma watu waje wanipigie mikelele nyumbani kwangu. Basi sawa, hamna shida, tutajuana tu, nitakutana naye.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba.